Uhakikishe Simba wasitutie aibu. Simba wasitutie aibu.
Kwa namna gani?
Angalau kuna wakati mwingine unawezekana ukaachia kombe lakini umecheza vizuri. Yaani umecheza, yani umewasha.
Yaani uwache.
Unajua Yanga walituheshimisha sana. Yanga hapa walicheza mpira mzuri, walikosa bahati tu, lakini kule walishinda.
Na kule nako wamecheza vizuri.
Ile matokeo ya hapa ndio waliwakosi. Unakumbuka 2-1 hapa au umesahau?
Nakumbuka.
Kule wakaenda shinda goli moja.
Wakashinda moja.
Professional lazima azi apply perpendicular. Yaani huyu mchezaji anatakiwa asaidiwe nini? Tunaenda kwenye game hii, tuambie nini wachezaji? Tunaikabiliwa na hiki kitu. Nakwambiaje, kama Simba alisha dhidi ya Mufulira Wanderers alisha kufanya comeback.
Horoya ama
Sawa, tena walienda kufanya comeback ugenini, sio nyumbani.
ugenini.
Hapo umefungwa unaenda kufanya comeback Zambia. Sawa. Waisha kufanya Horoya pia, Simba akafanya vitu kama hivyo.
Mtu alifungwa 7.
Mtu alipigwa goli nyingi. Sikia nikwambie, kumtoa Mpanzu, kutoa Kibu Dennis pale ndo alijikaba. Si kama unaelewa neno kujikaba. Yaani alijitia tai alafu anajivuta mwenyewe. Kwa sababu gani? Uko ugenini, sawa, umeshapoteza. Unahitaji kupata hata goli hii moja.
Moja.
Kibu Dennis angemda kumsaidia hata kumpa hata penalty moja. Kwa sababu Kibu Dennis anapokuwa na mpira, anapo dribble, anaingia kwenye box, anakuwa anauficha mpira. Kibu Dennis lazima utamfanyia faulo. Vyote hivyo haviji kwa bahati mbaya, vinakuja kwa forces approaching ya psychological katika mpira wa miguu. Kwa hiyo moja kwa moja nikwambie kitu. Simba wana nafasi ya kwenda kufanya kitu kikubwa, lakini mambo yote hayo lazima yagawanyike katika sehemu hizi mbinu na psychology.
Mbili. Unapigwa tarehe 25. Baada ya mchezo wa awali ama ninaweza kusema fainali ya mguu wa kwanza first leg, Simba alipoteza kwa idadi ya magoli 2-0. Zanzibar New Amaan Complex fainali na kuja kurejewa tena ya mwisho hiyo, mshindi kwa utofauti wa magoli mengi anachukua kitaji. Simba waingie kwa namna gani ili wahakikishe hili kombe linabaki pale Zanzibar na linabebwa Zanzibar na kuja Dar es Salaam?
Kwanza nikukumbushe kitu kimoja, tulisha kuzungumza hapa wakati kabla ya mchezo.
Nakumbuka.
Kama ulifuatilia mchezo, natakiwa unipe credit zangu. Kama ulifuatilia mchezo, nilizungumza vitu ambavyo vilienda kutokea uwanjani.
Nilifuatilia vizuri.
Sawa?
Ndio.
Kama ulifuatilia, kama ukufuatilia, kwa wewe ambao unatazama, nenda kafuatilie kitu ambacho nilikizungumza kama hakikutokea uwanjani. Sawa?
Ndio.
Mimi nilizungumza kitu kimoja katika ule mchezo uliopita. Nikakwambia kocha Fadlu Davids anatakiwa kwanza akajue the way ambavyo Waarabu wanavyocheza. Sawa? Tempo ya juu, sawa? Unakumbuka neno tempo nikaisisitiza mara mbili. Tempo ya juu, alafu ni watu ambao tayari wameshajinasibisha kwamba mtu yeyote anaweza kukufunga. Nikakutajia magoli 18, sawa, ambao wamefunga kwa maana RS Berkane.
Berkane, yeah.
Nikakutajia baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kufunga wakati wote. Mipira ya kichwa nikakutajia mpaka Dayo. Hivyo nakumbuka.
Nakumbuka kina Lamlao Osama ambaye naye mwenyewe pia amefunga katika ile mechi.
Nilikwambia na nilikwambia hivi, Simba lazima waende kwa approach ya gemu ya ugenini. Approach ya gemu ya ugenini ni kumheshimu mpinzani na wewe kujua faida ambazo ukaipata kutokana na huo mchezo. Nikakwambia kwamba Simba wanatakiwa kwenda na laini ya mabeki wakiwa wangapi? Wakiwa watano. Back line wawe watano. Maana yake center back. Sawa, center back wawe wangapi?
Watatu.
Watatu. Na mafull back wawe wangapi? Wawili, kama ilivyo Kapombe na Shabalala. Sasa mwalimu akaenda kwa mwendo ule wa mazoea. Si umeelewa?
Akaweka wanne.
Akaenda kwa mazoea, akapeleka wanne. Mchezo ambao ukicheza na Ken Gold, ukicheza na Mtibwa Sugar, sijui umecheza na nini, ndo akaenda na mfumo ule ule. Akashindwa kuheshimu Berkane. Kwa sababu ule nikwambie mwalimu kama angetumia approach hiyo ingemsaidia. Ukiangalia kipindi cha pili alikuja na approach gani?
Aliongeza
Kipindi cha pili alikuja na approach ya mabeki watano kama ambavyo nilikwambia. Sasa ule mfumo ndo ambao itakiwa aanze nao toka mwanzo. Maana yake ungewaheshimu Berkane wangekuwa nakuja, lakini wanakuta na mko compact, alafu mpo wengi, ile eneo la ulinzi mpaka kutafuta namna ya kupenya wangekuwa wanapata ugumu.
na mpo wengi.
Si umeelewa? Licha ya kwamba walifungwa kwa goli la kichwa, goli la kwanza, sawa, header ambayo iliingia moja kwa moja. Hiyo unaweza ukafungwa hata kama mmejaa mabeki wangapi. Lakini jinsi ya kutawala mchezo wa Berkane dhidi ya Simba, makosa makubwa yalitokana na mwalimu mwenyewe. Watu wasipepese macho na masikio.
Sio kama baadhi ya wachezaji ndio walifanya makosa.
Wachezaji kufanya makosa, Mengi yanatokana na mwalimu mwenyewe. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Kwanza approach ya mchezo wa mwanzo, sawa? Wale jamaa waliingia, unajua kuna low tempo na high tempo kwenye mpira wa miguu. Wale jamaa wameingia wakajua Simba huwa wanaanzaga na low tempo, wakaingia na high tempo mpaka Hamza anaomba mma.
Kaenda kupressurize.
Hamza anaomba mma. Unajua dondoka mara ya kwanza Hamza.
Sio kwamba hakuwa sawa katika ule mchezo wa siku ile.
Achana mambo ya usawa. Sasa bado katika usawa utarudi tena kwa mwalimu. Utamchezeshaje mchezaji ambaye yuko sawa? Mchezaji ambaye hayuko sawa anaingiaje katika mchezo?
Anasema malaria.
Nakwambiaje, Hamza aliomba mma. Kapiga kwanza ya kwanza akajitathmini, naweza na hii tempo. Tempo ya juu mzee wangu, kama ukujiandaa nayo.
Utoboi.
Baba, kama umeshawahi kucheza mpira na unacheza mpira ile joto alafu unapima na pumzi yako. Hamza ndo alikutana na hicho kitu. Kwa hiyo tunaanza kwanza, kosa la kwanza lilianza kwa mwalimu mwenyewe Fadlu Davids. Yaani aanze kujilaumu mwenyewe. Maamuzi ya approach ya kwanza angeanza na mabeki watano, line ya mabeki, lakini majukumu ya Kapombe na nani tunajua umuhimu wake, jinsi ya kwenda kuongezea mashambulizi kwa wakati. Manake wale wangekuwa wanakuja nakutana na msitu wa wachezaji pale katikati, mabeki ambao hawezi kupenya. Lakini approach mara baada ya kuongeza wachezaji wangapi? Watano, sawa? Mabeki line. Manake pale sikuona umuhimu wa kumweka Ateba. Sasa wangemweka kama ambavyo nilivyosema, wangemweka
Mukwala ama hapo kama false nine.
Ahoua. Ahoua angecheza kama force number 9. Umeelewa? Maana yake unaongeza idadi ya watu kuzuia wakati mpira na unamweka kwa makusudi kabisa mtu kama Ahoua kwa sababu ana namba ya kuweza kufunga.
Unaendelea.
Pembeni unamweka kama Kibu Dennis na Mpanzu. Wale wanakupa chochote wakati wowote. Mimi nilishangaa hata kocha mwenyewe kumtoa Kibu Dennis. Yaani kumtoa Kibu Dennis, Mpanzu, sikia nikwambie, kumtoa Mpanzu, kutoa Kibu Dennis pale ndo alijikaba.
Siasa. Sikaingia Budo Messi.
Si kama unaelewa neno kujikaba. Yaani alijitia tai alafu anajivuta mwenyewe. Kwa sababu gani? Uko ugenini, sawa, umeshapoteza. Unahitaji kupata hata goli hii moja.
Moja.
Kibu Dennis angemda kumsaidia hata kumpa hata penalty moja, kwa sababu ni mchezaji ambaye akiwa na mpira anapo dribble ana makosa mengi hatukatai, lakini Kibu Dennis anapokuwa na mpira anapo dribble anaingia kwenye box anakuwa anauficha mpira. Kibu Dennis lazima utamfanyia faulo. Sawa?
Pengine
Mpanzu akiwa na mpira huwa anakuwa open, inawezekana kuchukua mpira. Lakini kwa Kibu Dennis ni mchezaji ambaye akiwa na mpira, sawa, akiingia kwenye box lazima utaenda kumfanyia faulo. Na ngoja nikwambie.
mwalimu alikuwa anataka kuweka ulinzi.
Njia pekee ya mwalimu ya kusaidia ule mchezo, angeusaidia ule mchezo. Mwalimu, kuna kitu kwenye psychology, kwenye zile 4 C's za psychology za football ziko 4. Confidence, kuna control, sawa? Alafu kuna kitu kinaitwa kuna kitu uzingativu, yani kuwafanya wachezaji wawe wazingativu. Sawa?
Composure, concentration.
Concentration, concentration, concentration. Katika 4 C's concentration ipo. Sasa Mpanzu, Kibu Dennis walikuwa wanafanya dribbling katika eneo ambao sio dribbling area. Una dribble uko nje ya mstari wa nani? Wa katikati. Center line.
Hiyo yani.
Sasa mwalimu tabia waite, ambie Mpanzu, ukiwa katika eneo hili toa mpira, toa mpira.
Achia ondoka.
Ukiwa eneo lile ambalo ni hatari, una advantage ya penalty, mpira kutengwa.
Hatari, unapata advantage ya penalty.
Sasa walikuwa na dribble mpaka maeneo ambayo sio ya kudribble. Sasa mwalimu kwa nini asiwaite? Awaambie bwana Mpanzu, kwa sababu unajua effect ya Mpanzu ni nini. Mpanzu unacheza vizuri, lakini achana na masuala ya kukaa na mpira ukiwa katika eneo ambalo sio lako, ambalo litakusaidia wewe. Unafanya dribbling ukiwa katika eneo ambalo sio lako. Sawa? Angefanya hivyo wakati uko uwanjani, anamwambia Kibu Dennis, tunakuona unacheza vizuri, unafanyaje dribble wakati uko katika, wote walikuwa wanafanya makosa hayo hayo. Wewe fuatilia vizuri, yote yanafanana.
Inafanana.
Mwalimu angewaita, fanya dribbling wakati uko katika eneo la hatari, unatupa faida. Yule mchezaji ukimpita unaenda kufunga. Akishindwa, yaani ukishindwa kumpita, sawa, inawezekana akakufanyia kitu ambacho ni tafu, sio lafu, ambacho sasa wewe ukirudi tena mara pili anza kufanyia lafu, baadaye nakupa tuta.
Tuta.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya mwalimu. Tumezungumzia game iliyopita, unaenda kwenye game mpya, mwalimu anatakiwa kufanya approach gani? Kocha yoyote, tena kocha ambaye kadiri pia na masuala ya psychology, atakuwa amenielewa vizuri kitu ninachokizungumza. Hizo forces kwa kocha yoyote professional lazima azi apply perpendicular.
Yaani huyu mchezaji anatakiwa asaidiwe nini? Tunaenda kwenye gemu hii, tuwaambie nini wachezaji? Tunaikabiliwa na hiki kitu. Nakwambiaje, kama Simba alisha kufanya nani dhidi ya Mufulira Wanderers.
Horoya ama?
Mufulira miaka hiyo.
Ah, kumbe huko kipindi hicho.
Kipindi hicho washa kufanya comeback. Sawa, tena walienda kufanya comeback ugenini, sio nyumbani.
Ugenini.
Hapo umefungwa unaenda kufanya comeback Zambia. Sawa. Washa kufanya Horoya pia, Simba akafanya vitu kama hivyo.
Mtu alifungwa 7.
Mtu alipigwa goli nyingi.
Mtu alikula 6 juani mashindano haya haya.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo vyote hivyo haviji kwa bahati mbaya, vinakuja kwa forces approaching ya psychological katika mpira wa miguu.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja nikwambie kitu. Simba wana nafasi ya kwenda kufanya kitu kikubwa, lakini mambo yote hayo lazima yagawanyike katika sehemu hizi mbinu na psychology.
Mbili.
Yaani ubingwa wa Simba upo mikononi mwa sehemu hizo mbili. Mnaenda kushindaje? Wale jamaa wanaweza kaja na approach kwamba tumepiga goli mbili, tunahitaji goli hii moja, tuwape mzigo mzito.
Moja.
Simba anakuja na approach gani dakika ya kwanza? Wakija na tempo ya chini, wanajua kwa nini wana tempo ya chini. Yani chochote unachokifanya unajua kwa nini nakuja na tempo ya chini. Nikija ya juu, kwa nini nakuja ya juu? Approach yenu nataka kwenda kufunga goli mbili. Yaani kwanza msawazishe hizo goli mbili.
Mbili.
Cha pili muongeze goli nyingine. Kwa hiyo wanatakiwa yani Simba wafanye vyote viwili, wakati wale kitu kimoja atakuwa anakifanya kitu kimoja tu, control the game.
Wazingatie hivi. Kitu gani hicho? Ndio wanachokifanya Berkane.
Yani wale wakija kwa maana RS Berkane wanaweza kufanya kitu kimoja tu, confidence na control the game. Yani hivi vitu vingine hivi wala wasihangaike navyo. Yani control the game, wao wanaamua tempo ya game iweje.
Kuna mtu anasema tunaupoza mpira huo.
Yani wanaamua tempo ya game kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 30. Tunataka mpira tucheze slow. Yaani Simba tutawini katika eneo fulani. Kwa hiyo wanawezekana pia wakaingiza viungo wengi ambao watakuwa nakaa na mpira. Wanacheza nyewe Simba mnahangaika. Wanaweza kaamua tunaruhusu Simba mje katika eneo letu. Sisi tunawazuia tu. Mnapoteza muda.
Kuna mtu anasema ngoja tukajaribu tushambulia.
Wanashambulia wenyewe, wanaanza kuamua sasa kwenye control the game, wenyewe wanategemea sana kwenye counter attack ambapo wanapunguza temper, ila unapokuwa kwenye line ya katikati imepita mpira, speed yao inaweza kuwa kubwa. Shangaa mnafungwa goli lingine.
Da la la.
Sasa wanaweza akaamua kocha akasema mimi nataka sasa hawa watu tuwadhalilishe. Kwa Simba wasipoangalia wanawezekana akadhalilishwa au wakafanya kitu ambacho dunia ikashangaa comeback ambao wanaweza kaja nayo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanatakiwa kwenda kuvifanya Simba, ni vitu viwili, psychological na mbinu za mchezo. Mbinu za mchezo, makosa aliyo ambao walifanya katika mchezo ule uliopita, lakini concentration waangalie hii mechi na ukubwa kiasi gani kwa mchezaji mmoja mmoja. Pengine kuna nguvu ambayo wanatakiwa kwenda kuitumia zaidi ili waweze kufanya nini? Kwenda kufanya kitu kikubwa. Lakini nje na hicho, mimi 50% Simba nawapa ubingwa, 50% Simba hawana ubingwa.
Kwa hiyo hii ngoma mpaka hivi sasa ni 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Lakini uliona Lugano katika ule mchezo, Musa Pinpin Camara alionekana pia kuwa chanzo cha goli la pili kama sikosei hivi. Ule mpira kwa anamrushia Kagoma. Ni Musa ndo alikosea ama Kagoma ndo alikosea kwenye kureceive mpira?
Unajua tunaweza kulaumu goli liliingia. Goli lolote ambalo linapatikana katika uwanja linatokana na makosa ambayo yanatokea. Hakuna timu yoyote duniani ambayo ikamiliki, yani ikawa na mpira 90%. Yani wewe una mpira, yani mpira unaanza, je, mna mpira mpaka dakika 90 zinaisha? Haiwezekani.
Amkosei.
Mpira wa miguu ni mpira wa kubadilishana vipindi. Yani wakati wewe unapiga mpira kuna kipindi timu yako itakuwa na mpira. Je, wakati wewe timu yako ina mpira unafanya kitu gani wakati huo? Si unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kosa ambalo alifanya Pinpin Camara alilifanya ni kosa la kimchezo, na kosa alikuanzia kwa Kamara. Kamara alimpasia ule mpira alivyompasia Kagoma.
Kagoma, yes.
Kagoma
Wakampress haraka jamaa.
kuna kitu ambacho kwenye control the game, sawa? Kwenye control the game, kwenye control alikuwa amekosea. Maana yake wakati anapokea mpira alikuwa anafikiria nini? Alitaka kupeleka wapi? Kumbuka hakuwa na touch moja yule.
Ndio ile
Aliutachi kwa ajili ya kuprocess yule mpira. Je, aliangalia watu wengine wako sehemu gani? Nataka kumpasia nani?
au ndo ile scanning haraka.
Kosa la kwanza ambalo alilifanya nani? Kagoma ni swala la kuwa na maamuzi kabla mpira hujaupata na upeleka sehemu gani. Inawezekana, ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukapewa mpira Baada ya kufanya scanning au cheki shoulder, sawa, ukaangalia nyuma ukaona kuna mpinzani wako yuko nyuma yako, ukarudishia tena kwa golikipa au ukamrudishia ukampa mtu ambaye yuko katika mazingira sahihi. Vile vitu hakuvifanya. Kwa kosa lilianzia kwa nani? Kwa Kagoma. Kagoma ndo alifanya makosa yale. Mambo mengine unaweza ukazungumza, lakini kosa la mwalimu katika mchezo uliopita ilikuwa ni kumtoa Kibu Denis na Mpanzu. Unajua katika timu yoyote lazima kuna roho za timu.
Ndio hizo mbili sasa, Kibu Denis na Mpanzu.
Yaani hizo roho Mpanzu na Kibu Denis ni roho za timu husika. Hakutakiwa kuwatoa katika ule mchezo. Si umeelewa? Na katika mchezo unaofuata wale watu wakipewa majukumu vizuri, Simba anaenda kushinda hiyo game. Kwa sababu gani? Mpanzu akosolewe tu katika maeneo pamoja na Kibu. Kibu na Mpanzu wakosolewe kufanya dribbling katika maeneo ambayo hayako sahihi.
Ndio.
Sehemu ambayo ziko sahihi, Kibu toa mpira, toa, toa, toa. Wewe uko sehemu ya backline. Wewe una dribble unapeleka wapi mpira? Maana yake unapokuwa katika sehemu ya backline ni kuchukua mpira na kumpa mtu ili upate nafasi ya kusogea mbele.
Kusogea mbele.
Lakini unapo dribbling maeneo yale maana yake unajikosa. Sasa katika mchezo ambao unaenda kucheza pale Zanzibar, New Amaan Complex, wanatakiwa waelekezwe hivi vitu. Simba sio timu mbovu. Niamini mimi. Timu Simba sio timu mbovu.
Mbovu.
Ila ubovu wa yale ambayo wali apply katika uwanja ndio ambayo yamewakosti.
Bana, mimi nimemaliza Lugano.
Tumalize hivyo kwamba Simba wanaweza kufanya kitu kikubwa, mwalimu aende na vitu hivi psychological.
Psychology.
Cha kwanza psychological ya wachezaji na mazingira yote ya mchezo, lakini mbinu za kwenda kushinda inawezekana.
Hivyo tu.
Hivyo tu tumalize, inawezekana.
Kombe limebaki hapa.
Kombe itabaki hapa.
Berkane kutoka na medali tu.
La sivyo kama wataenda tofauti, Simba katika ardhi yao ya nyumbani, alafu kibaya sana Simba atatoka Zanzibar, watakuwa wanavuka maji huku wameshika tama.
Wamekaa hivi.
Berkane wanavuka maji wanashangilia. Nadhani Berkane wakishachukua ile kombe watakodi meli nzima, ile boti nzima lile watajaa wao, alafu na shangwe. Si aibu hiyo nyumbani kwako tena mtu anakutawala, anatoka visiwani anakuja hapa bara anashangilia.
Kabisa. Mtu anakuja
Sasa hiyo si dharau. Simba wana kitu cha kufanya ili kutudhihirishia. Lakini pia hata wakicheza wahakikishe Simba wasitutie aibu. Simba wasitutie aibu.
kwa namna gani?
Angalau kuna wakati mwingine unawezekana ukaachia kombe lakini umecheza vizuri. Yaani umecheza, yani umewasha.
Lakini uwache.
Unajua Yanga walituheshimisha sana. Yanga hapa walicheza mpira mzuri, walikosa bahati tu, lakini kule walishinda.
Na kule nako wamecheza vizuri.
Ile matokeo ya hapa ndio waliwakosi. Unakumbuka 2-1 hapa au umesahau?
Nakumbuka.
Kule wakaenda kufungwa wakashinda goli moja.
Wakashinda moja.
Goli la ugenini.
Kwa Shabani.
Goli la ugenini likawa sababu ya kuondoa.
Imewaondoa.
Kwa hiyo Simba waende kufanya huku wakijua na deni la Yanga. Yanga fainali wafanya vizuri, Simba nao wakafanya vizuri fainali, wasitie aibu.
Imeisha hiyo.
Maliza hivyo.
Wewe anza kabisa huko. Yes, bana, tuje Lugano kuzungumzia mchezo wa pili sasa ambao ndio unasubiriwa kwa hamu pale nchini Zanzibar.
Yeah, of course kuna vitu viwili ambavyo mwalimu anatakiwa vizingatie. Kuamsha hari ya wachezaji ya kwenda katika ule mchezo. Hilo la kwanza. La pili, kwenda kutengeneza mbinu za ushindi katika ule mchezo. Sasa katika hivyo vitu viwili vyote vinaangukia katika psychological. Umepoteza mechi ya ugenini. Unatakiwa kwenda kushinda mechi ya nyumbani. Unaenda kucheza na timu ya aina gani? Timu ambayo kwenye mashindano haya inakuwa inaogofya, inatisha, ina rekodi ngumu na za kutisha. Unafanyeje?
Unataka kushinda goli kuanzia 3 ili upate ukikombe.
Kuanzia 3, 2 mwingie kwenye matuta, ananado hiyo tena.
Penda anado, yes.
Ehe. Sasa kuna vitu viwili ambavyo mwalimu atakavyovifanye hasa katika swala la psychology na mbinu za mchezo. Unajua ukiwa na mbinu za mchezo, yani maana yake unaweza kuwasaidia wachezaji namna ya kwenda kushinda mchezo.
Na hapo hapo samani. Hiyo ulivyosema mbinu ya mchezo. Unakumbuka mwalimu wa RS Berkane anaitwa Chaban, si Chaban?
Chaban.
Yes, Chaban yeye alisema wachezaji wa Simba ni wazuri lakini wamekosa mbinu.
Ndio ninachokisema, mbinu za mchezo. Ndio nikazungumzia kwa mchezo uliopita. Kuna mbinu ya mchezo unapocheza ugenini na mbinu ya mchezo unapocheza nyumbani. Lakini mbinu ya mchezo inabadilika pia unapokuwa umeshafungwa. Unajua mechi ya kule kama angekuwa ameshinda bado mbinu ya mchezo ingemhitaji tu aje na mbinu ya kwa sababu alishashinda. Lakini mbinu ya sasa hivi inamhitaji kwa sababu alishafungwa na amefungwa magoli mawili. Mbinu ya mchezo lazima ije katika tumefungwa magoli mawili na hii ni fainali, tunahitaji kushinda, tunafanyeje?
Tufanyaje?
Ndio maana nakwambiaje kuna vitu viwili ambavyo mwalimu anatakiwa kuvifanya. Cha kwanza ni mbinu za mchezo na kitu kingine ni psychological view kwa ajili ya kuwapa wachezaji. Psychological, Nitarudi kwenye hizo four C's. Psychological kwenye mpira wa miguu hautatoka nje ya four C's za psychology za mpira wa miguu ambazo nimekuambia kwamba kuna concentration, lakini ya kwanza inaanza confidence, Inakuja control, inakuja concentration na baadaye inakuja commitment.
Confidence.
Sasa katika hivyo vitu ni lazima mwalimu akavi apply. Sasa hivi kwenye viwanja vya mazoezi lazima avi apply. Umeelewa? Kivipi? Mwalimu lazima ahakikishe kwamba kwenye akili ya wachezaji waambie inawezekana.
Kila mmoja yani awe aseme hivyo.
Kila mmoja Yani hata kama mtu yuko benchi awambie kwamba inawezekana. Wakati unawaambia masuala ya kisaikolojia inawezekana, waambie kimbinu, kwa mbinu hii inawezekana. Lakini kuna makosa ambayo mwalimu itabidi akayaondoe kwa wachezaji wake. Kosa la kwanza kabisa ni la kukaa na mpira katika maeneo ambayo hayako sahihi. Kwenye hizo forces za psychology. Ukija kwenye eneo ambalo inaitwa control, sawa? Kwenye eneo la control kuna sehemu anakuambiaje katika control kuna vitu pia vinne. Kuna time control, kuna ball control, alafu kuna space control, alafu kuna game control. Tofautisha kati ya game control na ball control. Game control unataka mpira wako ukauendeshe, game control ukaendeshe kwa staili gani? Yaani unataka ukatawale kwa aina gani? Yani wewe ukamiliki tempo ya mpira, sawa? Ukamiliki uwezo wa spidi wakati gani? Maamuzi wakati gani unatakiwa mpira utawale kwa kiasi gani? Maana yake unawaruhusu wachezaji wakimbie kwa muda gani na vitu kama hivyo. Ukija katika confidence unazungumzia mchezaji mmoja mmoja kichwani, timu na mwalimu. Yaani mwalimu kuna wakati mwingine sababu ukamwambie aua mimi nakutegemea. Yaani yeye aua akatoke jasho zima kwenye kuisaidia timu. Kuna hiyo ninavyozungumzia kwenye mchango wa mwalimu, kuna system ya timu nzima unaiambiaje?